Katika harakati za kutekeleza mtaala wa masomo ya CBC, changamoto kadha wa kadha zimezuka huku wadau wengine wakidai wangali kuuelewa mfumo huo. Serikali iliwekeza pesa nyingi katika kutekeleza mfumo wa elimu wa CBC, lakini kuna changamoto ambazo zimeandamana na utekelezaji wa mtaala huo. Nyingi za shule hazina madarasa ya kutosha, vifaa na walimu. Katika kaunti ya Garissa, washikadau wanasema serikali ilianzisha mfumo ambao wananchi hawakuuelewa vizuri na hakuna vifaa vinavyohitajika. Wanaitaka serikali iwaajiri walimu wa kutosha ili kufanikisha mtaala huo. Akiongea wakati wa kutoa hundi za basari za masomo, mbunge wa Garissa mjini Mohamed Deko alisema serikali ilianzisha mfumo wa elimu bila kuwekeza rasilimali za kutosha.
The government has introduced a curriculum which they have not invested in it. There are no schools that can take care of that education system. We lack the infrastructure for JCC and we lack the teachers for to teach these students.
Naye mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi Siat Nur alisema hakuna vifaa kama vile maabara, madarasa na walimu wa kutosha kuendesha mtaala wa CBC katika kaunti ya Garissa.
Challenges with classrooms that are supposed to be built new because we are still using the previous infrastructure we had. A school like where I come from that has 3,127 children, and we had only some few classes before. We had a shortage of classes before. Now there is junior secondary school. There is great shortage of classrooms in all schools. We have also laboratories. Laboratory is a new thing in primary schools. It has never been built before. There is biology, there is chemistry, there are so many science subjects that are supposed to be taught. Therefore, we request to get laboratories for our schools.
Mshikadau mwingine anasema wanasikia mambo na CBC, JSS na mengineyo bila kuwa na ufahamu wa kutosha zinahusu nini.
Hii mambo ya CBC, it was a very hasty decision. Serikali haikuangalia vizuri. Ingekuwa mzuri serikali itume watu wakuja kutuuliza mpaka chini, CBC iko namna gani, hii masomo itawadhuru namna gani, italeta faida gani, italeta hasara gani? Serikali haikufanya hivyo. Tulisikia tu kuna kitu inaitwa grade 1, grade 6, sijui CBC, sijui JSS, sijui nini. JSS naye nasemekana ni junior secondary na hatuoni secondary hapo, kwa sababu serikali kama inataka watoto wasome secondary, serikali inafaa ijengee watoto classrooms.
Elimu ni msingi bora kwa kila mwanafunzi na furaha kwa kila mzazi kuona mtoto wake anapata elimu inayofaa. Lakini elimu hiyo itapatikana kupitia kuweko kwa vifaa vinavyohitajika. Magdalene Munyambo, makala ya Undugu na Elimu.